Jamani, tunauza, tunauza. Baby nisaidie, tupige kelele, tuwaite. Tuwaite hao wateja. Unajua wateja bila kuwaita hawawezi kuja, hatujaanika yeah? Na hivi vyombo ni vya leo leo, na pia tunauza nyanya, vitunguu, karoti, mchele. Yaani unapika jirani anasikia njaa eh? Yaani huu mchele ambao tunapika ni wa kurudisha mahusiano ambayo yametatizika kwa muda mrefu. Hebu piga kelele babe. Si unaona jinsi ambavyo mimi napiga kelele? Na wewe upige kelele hivyo hivyo. Haujawahi kuuza masokoni ukawaona namna watu wanapiga kelele. Nisaidie basi. Mbona umekaa unatumbua tu macho, unatumbua tu macho. Na hivi ulivyo mweupe, yani watakimbia, watakuja. Eh? Hebu jaribu. Si unaona mimi nimekusaidia hapo kidogo.
Wateja, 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 wateja njooni. Mimi na mke wangu tunauza nyanya, tunauza vitunguu, tunauza mchele, tunauza vitenge, tunauza masufuria, tunauza na vyombo, eh? Vitu vyote tunavyouza. Kama uliachwa, sasa hivi watakurudia. Kama hauna ndoa, sasa hivi utapata ndoa. Kama jamani unataka kwenda Marekani, una hapo ukinunua mzigo unaenda Marekani kwa lazima. Njooni wateja, tunawahitaji, njooni.
Sam, umesimama kama msonobari. Yaani unafikiri watu watatoka huko waje wanunue vitu kwako? Unatakiwa uonyeshe tabasamu, watu waone tabasamu lako. Yaani unakuwa kama Amina, kwa sababu Amina sijawahi kumwona anacheka. Yaani siku nikimwona anacheka, yaani nahisi dunia inaweza ikapasuka nikaingiamo. Yaani Amina, siongei na wewe na wala sitaki hata kukuona hapa. Yaani umeenda kuniongozea picha kwa HR. Yaani umeenda kumwambia umbea wote mpaka HR anataka kunitenga. Unataka nitengwe alafu nani ambaye atakaa na mimi? Jamani wewe Amina, kwani umekuwa hivyo? Kwani umeenda kusema? Kwani umeropoka? Amina, unashindwa kufunga hilo bakuli lako. Hilo bakuli lako haliwezi kufunga, hauwezi kuhifadhi vitu kwenye moyo wako mpaka ukaenda kumwambia HR. Kweli unataka mimi nitengwe? Jamani Amina, mbona unakuwa na mambo ya ajabu namna hiyo? Kwani mimi kukupa siri nilikwambia kwamba ukaseme? Nilikwambia ukamwambia kwamba HR kwamba kila kitu unakijua. Si unajua ule HR atakagi mambo yake atoke toke. Japo HR mwenyewe ananuka mdomo, kuna mwanaume ambaye anamsaidia tu kuwa naye. Yaani anamsindikiza, anamsindikiza, anamsindikiza tu. Sema HR mwenyewe naye anajidai, anajiona sijui kama kitu gani, sikaniambia Amina amemwambia kila kitu. Mimi nikashangaa, Amina tumeongea vizuri hapa nikakwambia ufiche siri. Umeendaje sasa kuyamwaga? Amina, unanijua kabisa mimi kifua changu kikiwa yani kama pampula, ni lazima nije nikwambie. Jamani. Yaani sikiliza nikwambie, huyo HR alikuja na nyondo. Maadamu HR anajidai anaweza kanifukuza kazi. Nilimtapikia, nikatapika. Ulitaka nifanye nini? Ulitaka aanze kunionea? Ulitaka aanze kujidai, oh, naweza nikakufukuza kazi. Anataka nilambe viatu vyake. Nikamwambia kila kitu mimi najua namna ambavyo mnavyomsema mtu mfupi. Na nikiamua naweza nikaenda kumwambia mtu mfupi. Alikuwa mdogo kama kipisi cha piretoni. Sikiliza nikwambia wewe, na wakati mwingine umbea uache. Ah, kumbe ananuka mdomo. Na kibwana chake hicho umesema kiko wapi? Naweza nikakifuata iko kibwana nikakiambia unatembea na katagu gani hichi kitakataka? Anatembea na kinyaruguso. Yaani anakosa wanawake anakuja kutembea na hichi HR. HR ambacho hata akili hakina. Yaani kama kaka anatishia watu kana matishio, kumbe chenyewe hata kama iajiriwa kanaweza hata kakafukuzwa kazi. Sasa Amina, lakini kwa nini wewe ukamwambia sasa ni mimi nimekwambia? Si ungesema wewe umesikia sikia, eh? Si ungesema hata wewe una vitu vya kunasa maneno. Sasa kwa nini ukamwambia mimi nimekwambia? Unajua sasa hivi HR hata hawezi kuniambia tena kitu kingine unajua. Eh? Na mimi nilikuwa namfuatilia fuatilia nijue hata mambo yake na vitu vingine kama hivi. Lakini sasa hivi anavyonikimbia, yani na yale mabuti yake. Madam anavaa, yani anavaa viatu sijui viatu vya kazi vya aina gani. Akitoka kuvaa mabuti anavaa makirikiri. Wewe umeshawahi kuona wapi? Makirikiri Amina. Makirikiri yale maviatu ambavyo amevaa yule mwigizaji ambaye ameagiza Yesu. Unamjua? Yaani vile viatu anavaa Desemba mpaka yaani HR, yaani ni mtu ambaye wa mwisho kubadilisha nguo hapa ofisini. Yaani anavaa nguo mpaka inagandia kwenye mwili inafanana na yeye fufu. Wewe ulitaka nimwambie nini? Ulitaka nimwambie nini? Ulitaka nimwambie nampenda, amependeza, au ulitaka nimwambie kitu gani? Hata mimi mwenyewe namshinda huyo HR wako, alafu ulitaka nimwambie kitu gani? Na mimi nimemwonyesha kwamba nina ubavu, ni mtu ninaweza nikaongea katika hiyo kampuni. Na akijidai kwamba ni mjanja, nitakwenda pale pale kwa mtu mfupi. Japo hatupatani, lakini nitatapika mbele yake. Alafu uone kama huyo HR atakuwepo hapa. Kama na yeye atakuwepo adeki choo na wewe. Nichezeeni mimi, mfikiri mnacheza na kitu cha ajabu ajabu. Alafu wewe Zamira wewe, eh? Huo mdomo wako wewe, eh?
Ulitegemea mimi nikusitiri kwa kitu gani? We mwenyewe hata kifua hauna. Kifua kimejaa, unakuja hapa unakuja kunisumbua. Badala ya kufanya kazi unaleta umbea. Sasa mwambie huyo HR amecheza na chuma cha moto, na ukimpelekea mwambie Amina ogopagi kitu. Amina ogopagi kitu. Naweza nikamfuata yule mzee mwenye kampuni, nikammwagia namna ambavyo mnamsema mtoto wake, alafu muangalie. Sasa Amina, na wewe mbona unakuwa kigeugeu namna hiyo? Si tumeshakubaliana mimi na wewe ni marafiki. Sasa hizi siri zinabidi zikae kati yangu mimi na wewe. Wewe mbona unipi siri zako? Mimi kila siku nikuja nikukupa tu siri. Wewe una kazi ya kukaa na kunisikiliza. Amina, acha mambo yako bwana. Wacha kwenda kumwambia ule mzee, unamwambia ule mzee wa nini? Sasa Amina, utafurahi mimi nikifukuzwa kazi hapa wakati unanijua hali yangu mimi ni hoho yae? Amina, unataka nije nikae nyumbani kwako? Yesu, Amina, unijui vizuri. Yaani nitakavyokuja, nitakavyotoka kama kishada, unijui vizuri. Yaani ni vumbi tu litatimka. Na huko nyumbani kwako nitakaa na utanikuwa unanilisha kila siku. Unafikiri mimi naogopa? Wala siogopi kitu chochote. Hey, unijui, achana na mimi kabisa Amina. Hao mambo ya umbea umbea bwana acha. Mimi sinakuwa nakuletea umbea. Wewe nisikilize tu, ndo kazi yako. Mama, uliniita. Nimeambiwa na Rosie kwamba unaniita. Sijui kulikuwa kuna tatizo, sijui ni shida gani mamangu. Usikute tu ni yale matatizo ya watu bado unanifatafata. Unataka mimi nikaharibu. Mimi siwezi kuharibu mamangu. Mimi naangalia maisha yangu ya baadaye. Hakuna mtu ambaye anaweza akanisaidia zaidi ya hao watu ambao niko nao. Mama, unasemaje? Mimi nakusikiliza. Halafu we Flora, wacha kujidai kwamba unawajua sana kuliko mi mama yako. Nilichokuitia hapa nataka nijue, umeongea na mjomba wako? Umeongea na huyo ngedere mwingine? Umeongea naye? Ndo hicho ninachotaka kujua. Na wamesemaje? Kwa sababu mimi tayari nimepaki mabegi, tunarudi kijijini. Hakuna mtu ambaye anabaki hapa mjini. Siendi kuomba msamaha. Nikaombe msamaha nimeua. Yaani mimi nikaombe msamaha kwa ajili ya hichi kitakataka. Kingedere ambacho kimekuja juzi, kinakuja kumfanya kaka yangu, mimi na kaka yangu tuweze kutengana. Yaani nikamwombe msamaha. Kwa sababu gani? Siendi mahali. Na nyinyi kama ndo shule imeishia hapo. Bora mbaki hapa nyumbani. Kwanza hata kama wewe unavyosoma, sioni faida yako. Ni upumbavu tu. Yaani kama vile mimi nimejitolea maisha yangu kuja kulea watoto ambao wananisaliti mimi mwenyewe mama yao. Yaani mama, kama unaenda kijijini, utaenda peke yako. Mimi siendi kijijini. Mimi nitakata na huyo dada Sara ambaye humtaki. Kwa sababu mimi najua dada Sara atanisaidia na nitafika mbali. Mama yangu, kwa nini unakuwa na roho ya kukunja namna hiyo? Kwa nini unakuwa na roho mbaya namna hiyo? Kwa nini unakuwa, yaani uko tayari umuumize mtoto wa kaka yako? Yule si sawa sawa tu na mimi. Je, mimi ningeumia, ungefurahi? Kwa sababu mimi hata hujawahi kunipenda. Wacha nikwambie ukweli mama yangu. Mimi nimeomba msamaha. Nataka mimi na mdogo wangu tusome. Wewe kama unaenda kijijini mamangu, wewe nenda. Tutakuwa tunakutumia shilingi 200, 300, 400, 500 hata ule huko kijijini. Najua itakuwa ni hela nyingi sana kwa upande wako. Wewe nenda tu. Mimi hamna mahali ninapoenda. Mama, mimi ni mtu mzima sasa hivi. Huwezi ukanipeleka peleka tu mkenge mkenge. Na mimi nikakaa hapa na kusikiliza. Mimi nimeshakwambia mama yangu, wachana na hayo mambo. Usishindane na bosi wako kwa sababu ule mjomba ndo bosi wako. Sasa unapiganaje na bosi wako? Ulishawahi kuona mamangu mtu anapigana na bosi wake? Hivi Flora, unajua mimi ni mama yako. Unajua mimi ni mama yako. Unajua ni nilivyoteseka na wewe, eh? Ulivyokuwa unalia usiku bila kunyamaza, eh? Ukiumwa na njaa, yaani ndo kabisa kilio kinakuwa ni kikubwa. Unanikatisha usingizi badala ya mimi kulala, naamka nakupa chakula. Leo hii unanisaliti mimi mama yako, eh? Jambo ninalolifanya mama yako unafikiri naweza nikafanya jambo baya? Kama huyu msichana hakuja katika maisha yangu, sungekuta mimi na Joseph sasa hivi tuko pamoja. Sungekuta mimi na Joseph niko nyumbani kwake, alafu huku nafanya nini, eh? Amekuja kutuweka kwenye hichi kikoroboi kibatari kidogo, alafu mnasema ni nyumba. Yeye anakaa kwenye bungalow, anajitandaza, anatembea, anaweka mikono huku na huku, eh? Mimi hichi kijumba ndo mmeona kwamba ni kijumba cha maana. Wacha nirudi kijijini. Mama, naona unaenda kufa na njaa. Haya, safari njema huko kijijini unakoenda, kwa sababu mimi hata hakuna mahali ninapokupeleka mamangu. Mimi ndo kwanza naenda zangu kazini kufanya kazi, na mimi mdogo wangu akirudi shule, na mimi nikaendelea na maisha yangu, nikarudi chuo nikamaliza. Hapo ndo nitakuwa nimefanikiwa. Mama yangu, uwe na safari njema huko kijijini unakoenda. Wasalimie wajomba na ndugu zetu wengine ambao hawatupendi. Haya, bye.
Ehe, Sharo, kilichokutoa hapa nyumbani ukaondoka, yani unatembea tuf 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 tuf, ukaendesha gari ukaenda kumfuata Chantel mpenzi wangu na kuanza kumweleza uliomweleza ni nini? Yaani wewe unataka uniharibie penzi kwa mpenzi wangu? Yaani sikiliza nikwambie, hiko kitu ambacho unajaribu kufanya ni kitu ambacho kitatutenganisha mpaka kifo kitutenganisha.
Kwa sababu unajua namna gani ambavyo mimi nampenda ule mwanamke. Unajua ni namna gani ambavyo nimepambana ili niweze kumpata ule mwanamke. Halafu unatoka tu na vigurubaja vyako unakwenda tuku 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 kama yani nimekutuma vile. Eh? Unajua dadangu wewe, yani kila siku zinavyozidi kwenda naona kama unazidi yani kuwa kitu ambacho sio cha kawaida. Eh? Unataka nimwambie dad, halafu dad akunyang'anye kila kitu nione hapa nyumbani utakaaje? Unajua mimi yani sikuelewi kabisa. Sisi tunafanya kazi, unapata pesa wewe, unaenda una spend and then unaenda unaniharibia mimi kwa mpenzi wangu. Una akili timamu kweli we Sharon?
Sasa bro, mbona unanigombeza? Wakati wote hata ulikuwa unigombezagi, lakini right now tokea huyu msichana amekuja kwenye maisha yako, I don't know it's because ni rafiki yake na huyu waruwaru wa baba wa nje ama kwa sababu gani? Yaani unakuwa unanigombeza kila wakati. Kwani hapo mi nilikuwa na kosa gani? Yaani tu kumwambia hivyo tu ndo umemind. Kaka, mi unajua mi sipendi.
Sharon, kama haupendi itabidi ubadilishe mienendo yako kabisa. La sivyo, mimi na wewe tutagombana tena, tutagombana kweli kweli. Haiwezekani wewe ukawa unanifanyia vitu vya ajabu ajabu, ukawa unafanya vitu ambavyo vinanikera, alafu unategemea mimi niweze kukupenda like my sister. How? My sister ana try to kunidestroy. Unaweza ukampenda mtu ambaye anajaribu kukuharibia kila mahali, eh? Dadangu, naenda kazini, nikirudi nataka tuzungumze me and you, ili nijue una matatizo gani. Kama ni mdudu ameingia katika akili yako, niweze kumwondoa mapema.
Bro, I'm sorry. Kulikuwa hakuna haja ya wewe kuniambia maneno yote hayo. Unajua na feel lonely, you and dad. Hamnipendi kama zamani. Yani it's like kama nimebaki mwenyewe. Mi niko tayari kujirekebisha, lakini mi nataka turudi kama zamani bro. And tell dad. Eh? Bro, mimi nisamehe basi kama nimekosea. Nisamehe kaka yangu. We Rebeka, nimekuja nyumbani lakini sijakukuta. Ulienda wapi? Wakati mi nilikuwa nasubiria nije, unipokee. Nimekuletea na vitumbua. Si bado ulikuwa unapenda vitumbua? Na tule tutoto twako ulikuwa unasema kwamba kinakula tu vitumbua. Nimekuletea vitumbua, viko kule jikoni. He, boss, umerudi boss. Sasa sikiliza nikwambie, tutoto hatupo. Tutoto ni minyoo ilikuwa na safura. Tule tutoto, kumbe mi nilikuwa nasikia tu minyoo inagongana, inakimbia kimbia huku na kule, si nikajua kuna tutoto, kumbe ni minyoo. Sasa hivi sikiliza nikwambie, haujanikuta nyumbani kwa sababu nilikuwa nimetoka, nimeenda zangu. Sasa hivi na rekodi mziki. Napiga tu mamziki. Utakuja kunisikiliza manyimbo yangu jinsi ambavyo yanavyobamba. Na mimi sasa hivi utaniita msanii Rebeka. Boss, alafu utanipa sasa tu pesa nikatoe mziki mzuri zaidi. Ama unasemaje bosi wangu? Rebeka bana, wewe una vituko, wewe uimbe wapi? Uwe msanii gani? Mi sijui kama we msanii, mpaka shangazi yangu akija nimuulize. Ameniambia leo yuko busy, ana presentation ambayo anaenda kufanya. Akija tu shangazi yangu namuuliza. Unaimba? Unaimba nini? Hebu niimbie kwanza nisikie. Au unataka tu kula hela zangu? Nenda kale vitumbua bwana, usile hela zangu. Yaani bosi, sikiliza nikwambie, yaani huku tunapiga mapiano, huku tunapiga majita, huku tunaimba mawimbo mpaka kieleweke. Yaani tunajitahidi. Mimi naimba, yeah, nikiimba, yaani uwanja, yani wote waliokaa hapo wananisikiliza, wanasema Rebeka, ulikuwa wapi? Mbona utupigi mangoma ya namna hii tokea kitambo? Kwa sababu ungekuwa unapiga tokea kitambo, yaani tungeburudika na wewe ungekuwa ni tajiri. Sasa unaona namna ambavyo nakwenda kuwa tajiri. Hey, shangazi Kipusa mwenyewe akijua jinsi nitakavyokuwa tajiri atashangaa kweli kweli.